Who is responsible for paying surveyor to do all this? Buyer ama seller? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa nita list all the activities za survey, alafu nitaweza kueleza who is responsible. So kuna service ambayo inaitangwa subdivision. Wakati shamba tuna subdivide, inamaanisha tunatoa legal possession iache kuwa the 10 acres ili ile 50 by 100 iweze kujisimamia, ile 50 by 100 iweze kujisimamia. Hiyo charges zinasettliwa na the owner, the vendor. Yeye ni yeye, shamba yake anagawa na ni yeye anagharamika. Sasa tunaenda nani huwa anasettle Land Control Board fee ya transfer? Ya transfer ni mwenyewe, kwa sababu hata Land Control Board ni yeye anaenda na ni yeye anakupea authority ya kutransfer. So ni yeye anasettle charges ya hiyo Land Control Board ili apewe consent ama idhini ya wewe kununua shamba. Na shamba yako tulisema unafaa kuinunua kama umebaki tu land transfer. So land subdivision usinunue at that point. So apart from that, the next step ni ya nani anafaa kusettle stamp duty. Stamp duty ambayo inalipangwa 4% in urban ama municipality inalipwa kwa Kenya Revenue Authority na 2% uko ushago, uko mshadha, in rural suburbs. Hiyo ni the land buyer, mnunuzi. Mnunuzi ni yeye anafaa kusettle hizo charges. Sasa najua pia nitaulizwa swali ingine, mambo ya due diligence. Sasa kama surveyor kukuja kwa ground kuconfirm, akuje surveyor afanye beacon confirmation with the geographical coordinates. Unanunua tu shamba, mwenye anafaa kufanya hivyo ni the buyer. Wewe ni wewe unanunua shamba na mwenyewe alishamaliza kila kitu na unataka tu kuconfirm kama ni kweli, because kuna kitu tunaitanga illegal subdivision. Illegal subdivision nilieleza in very simple terms, unaweza kuta shamba yako, yes, beacon nne ziko, lakini paperwork na groundwork haziendanishi. So the person who is supposed to confirm is a surveyor, as a surveyor na the buyer. The buyer wewe ni we unafaa kusettle all the charges za due diligence, kwa sababu ye mwenyewe ashagawa na sasa ni wewe. Na ni muhimu sana juu wewe the buyer, wewe ni wewe utadevelop hiyo parcel, kanyumba kako ka mansion, wewe ni wewe utajenga, utaekelea rentals mpaka zifike fifth floor. So do not risk. Hata kama unaona beacons ziko, ebu surveyor aende anunue registry index map, alafu ama survey plan, kama ni cadastral ama fixed boundaries, achukue hizo coordinates, akuje confirm that beacons ziko salama. Why do we do that? Tulisema logically kwa ground hizi shamba huwa zinauzwa na brokers, na wa broker the first time wakati alinunua 10 acres hakuwa amenunua, hakuwa amemaliza kulipa kutoka mwenyewe, hakuwa amemaliza kulipa mwenyewe. So alifanya nini? Aliita a quack, akamlipa maybe hata 200 per portion, hiyo ni 50 bob per beacon. Akamwambia enda kama umeniekea beacons. Wakati ameekewa sasa, hapo ndipo wewe ulikuja ukadeposit 1.1. After later mkategea siku kadhaa, siku kadhaa sasa mkapewa title deed. Sasa ambapo mlipewa title deed na last time mlipewa, yule mwenye shamba alienda akaambia surveyor, "Nigawie hizi portions, niekee 40 portions juu watu kwa ground wamenunua." So depending kwa ground unakuta quack aliacha 6 meter road na yule surveyor mwenye amehitimu ameacha 9 meter road. So kuna hiyo discrepancy unakutanga shamba yenye uliuziwa hata ukionyeshana kona zinakuwa 6, ili, ulikuwa imeachwa 6 meter road, lakini title deed ilitoa 9 meter road. So si unaona in case kuna dispute ama in case unauza hiyo shamba, ile 6 meter road ile ujue 6 ku expand barabara kutoka 6 meter road to 9 meter road, lazima huyu pande tutoe 1.5 na hii pande ingine tutoe 1.5 meters. So sasa ili hiyo yote itolewe, we need nini? Tunahitaji nini? Tunahitaji shamba yako ndio itakatwa.
Na sasa ikikatwa, that's why you need to confirm your beacons before ujenge, kwa sababu utakuta ulijenga kwa barabara. Again, district surveyor kukiwa na dispute anafanyanga nini? Kama kuna dispute anafuata to the same process, ananunua register index map ama survey plan, anaichukua anaenda kwa ground. So ni muhimu sana wakati unanunua shamba uconfirm hivyo. Sasa shamba yako utakuanga ujue hata ukijenga corner to corner, kama county rules zinakubali hivyo kujenga corner to corner, hutaikuwa na kizuizi na hakuna mtu atakuja kubomoa shamba yako ama kuwa na conflict ama utakuja kuambiwa kuna road encroachment. Hizo zote uta avoid, na hizo zote si it's not costly, ni bei kidogo sana. Bei, in fact shamba ya 1 million bei ya kufanya hivyo it's almost 1 ama 2% ya hiyo shamba. Due diligence is only 1% ama 2% ya the price yenye ununua shamba. So wakati unanunua, ensure those things are done na surveyor ambaye ako registered na Institute Survey of Kenya. Thank you.